Mwenyezi Mungu ni mzuri, ameumba vitu vizuri, na sisi wenyewe binadamu ni alama ya kuwepo Allah. Walakad karramna bani adama, Allah anasema tumemheshimu, tumemkirimu mwanadamu. Yaani pigia mstari, wallahi si tumekirimiwa sana. Ikramu ya mwanzo, heshima ya mwanzo tuliopewa, yani sura zetu za pekee yetu nzuri. Sijui Allah tumpe nini Waislamu, kwa sababu kiumbe mwanadamu anasema katika viumbe tulivyoviumba yeye tumempa fadhila kubwa. Kwanza tumemkirimu binadamu, baada ya kumkirimu tukampa wahamalnahum fil barri wal bahr, tukampa transport, usafiri wa bara na baharini. Nirudi nyuma tena hapa, tumemkirimu binadamu kweli, takrima ya sura, takrima ya sura zetu. Yani sisi ni wazuri pengine kuliko malaika, sisi ni wazuri kuliko majini, sisi ni wazuri kuliko wadudu, sisi ni wazuri kuliko ndege. Hata mtu akikwambia we kuku we, unaweza hata ukarusha ngumi, kwa sababu hawezi kukumathilisha na kuku wala nyani. Kwa hiyo sisi bwana tumekirimiwa, tumeheshimiwa, tukubali hivyo. Usijiheshimu mwenyewe, lakini Mungu kakuheshimu, kakukirimu. Na mtu akiwa hakukirimu, hakupi heshima, lazima udili naye. Sisi ni kurama, sisi ni watukufu, yani utake ustake. Ndio maana malaika walipinga, atajalu fiha man yufsidu fiha. So Mungu alisema inni, mimi nataka Mola wenu nimweke khalifa, nimweke mtawala. Kwa hiyo kukirimiwa kwa mwanzo, kila kitu duniani kimeumbwa kwa sababu ya mwanadamu. Jua kwa sababu yako, mvua kwa sababu yako, mimea kwa sababu yako, wanyama tunawachinja wote ni kwa sababu yetu. Sisi hatujaumbwa kwa yoyote yule, hatujaumbwa kwa sababu ya kumsaidia jini, lakini vitu vyote li khidmati linsan. Angalia ubora wa binadamu, walakad karramna bani adam, tumekirimiwa sisi. Ama sisi kwa nini tumekirimiwa mno? Kwa sababu sisi tumeumbwa kwa ajili ya kumtumikia Allah. Viumbe vitutumikie sisi na sisi ndo mabosi wake, lakini sisi ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu tumepewa amana, kwa sababu tumepewa dini, kwa sababu tumepewa kitabu, tumepewa mwongozo, tumepewa Qur'an. Hii amana anasema tulitaka kuiweka katika mbingu na ardhi na majabali, vikakataa, vikaogopa. Lakini hii amana akaibeba mwanadamu, amana ya dini. Lakini bahati mbaya akawa ni mjinga, anaidhulumu nafsi yake, hajui uzito wa kile alichokibeba. Kwa hiyo tumemkirimu na tukampa usafiri wa bara na baharini. Tena Allah asema wahamalnahum, tumembeba. Na kweli tumebebwa mwabana, kwa sababu ukipiga mahesabu ndege mpaka inapaa, wallahi imebebwa. Wewe uliotengeneza ndege ukifika pale ukijiachia unadondoka unakufa. Ile ndege nini kinatokea mpaka ibebe makontena, magari, watu 200, 300 na haidondoki? Imebebwa. Ndio maana akiamua kuiachia zinatokea sababu tu, injini ilizima ikateremka. Na meli hivyo hivyo, bara na baharini pia ile meli imebebwa na Allah. Akiiachia ndio sikia uzito umezidi. Kila siku inakwenda Zanzibar inarudi. Leo kwa nini imezama? Hakuna sababu, ameachia tu. Yaani ataka sababu tu. Wewe unasema mzungu hatari, hakuna cha mzungu, anataka sababu tu ili kitu kiwe na kikawa. Lakini mbali ya yote, warazaqnahum min at-tayyibat, tukamruzuku vile vitu vitamu vitamu. Yaani sisi tumeruzukiwa vitu vizuri. Jini muumini mcha Mungu na peponi atakwenda. Jini muumini, wallahi chakula chake kinyesi kikavu cha wanyama au mifupa. Ule mfupa wewe ushakula nyama zishaisha, ushatupa, yeye ndo anakula, ndo chakula chake. Kina utamu gani hiki? Ama malaika ndo hawali kabisa, ndo maana pepo haiwahusu. Waende peponi kufanya nini malaika? Na ibada wanazozifanya hazina relax kama mimi na wewe.
Angalia, umekaa kidogo unasikiliza khutba, baadaye unasimama kidogo unasali, na sikwambii usimame kiamu tu, baadaye rukuu kidogo, angalau itidali kidogo, sujudu kidogo, tena sujudu ikizidi na wewe unasema hii ndio ile sijida ya Mtume nini, mbona umetuweka sana katika sijida? Malaika ndugu zangu, ninavyosema sasa, malaika anaingia Baitul Maamur, hatoki mpaka kiyama, alafu swala yake kasimama tu, hakuna hata kurukuu, yani ndio starehe yake, na hakuna mshahara kwamba akimaliza atakwenda peponi, ni ile kuridhiwa na Allah tu. Muda wote hawapumziki katika kutenda ibada. Kwa hiyo binadamu yeye amepewa vizuri vizuri, amefadhilishwa, na ndio maana peponi atapewa vizuri vingi sana. Sasa huyu malaika Jibril alipokuja kwa Mtume Muhammad akaja mara 24,000, na katika mara zote, so binadamu lazima aoneshwe vizuri. Mtume alimuona physically vile alivyo mara mbili. Mara nyingine mara anamuona sura kama sahaba wake. Ashatokea zama za Mtume mara nyingi anakuja kwa staili tofauti, lakini ile staili yenyewe hasa siku ya mwanzo alipomuona na ukubwa wake ni ile siku ya Jumatatu alipombana pangoni, akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Mtume aliona kitu kikubwa kinang'ara macho, kila kitu, aliogopa bila shaka. Kwa hiyo hakuona vizuri kwa muhma aliokuwa nao. Yeye alikuwa anajua jini maskini, kumbe ni wahai. Mara ya pili, safari ya juzi ya Rajab, pale Sidratil Muntaha, akaenda kumuona tena vile alivyo Jibril. Sasa huyu Jibril kwa nini kaja kwa Mtume na kakubali kuonekana Jibril na nguvu zake na heshima zake? Kwa sababu alileta kitu chenye heshima kubwa sana. Qur'ani nzima hii, kuna mwezi umepata sharafa, umetajwa kwa jina lake, unaitwa Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Kuna miezi miwili wallahi si mitukufu kisheria, na ndio hii Shabani na hii Ramadhani. Ile orodha ya miezi mitukufu iliyosimuliwa haimo, lakini imekuwa mitukufu zaidi kuliko hiyo iliyotajwa. Unajua kwa nini? Mambo yake ni mengi. Miezi hii ina matukufu mengi, ina matata makubwa sana. Mfano Ramadhani, kuna usiku mmoja unaitwa Lailatul Qadr. Allah anasema khairun min alfi shahr. Ule usiku mmoja ni mbora kuliko miezi 1000. Miezi 1000 ni miaka 83 na miezi 6 na siku za kuhesabu. Alfi shahr. Ramadhani si kwamba ina utukufu kwa sababu watu wanafunga, kwani hizi siku nyingine hatufungi? Tunafunga. Au kwa ajili ya tarawehe, hata siku nyingine kuna kiamu. Utukufu wake tu kwa sababu ndani yake ilishuka jumla jamala Qur'ani yote. Sasa hiyo Qur'ani siku inashushwa, dunia ikaonekana haiwezi kubeba, kwa sababu maneno ya Allah hayana herufi, wallahi hayana fatha wala kasiri wala dhamma, na maneno ya Allah huwezi kuyasikia kama unavyonisikia mimi hata siku moja. Huyo Nabii Musa unaambiwa alikuwa akiongea na Mungu. Ufikiri alikuwa anaongea kwa masikio na mdomo? La, alikuwa akiongea na moyo. Moyo wake unamjibu Allah, na ile sauti yake kila chini ya umalaika wa Nabii Musa ndo anayasikia maneno ya Mungu, na simu yake hiyo anaambia Mungu, sasa nikuone, nikuone. Mwenyezi Mungu hakumwambia hutoniona, anambia lan tarani, mimi hufai kuniona Musa. Hakumwambia hutoniona kwa sababu ataonekana siku hizo, lakini ninazo nuru nyingi, tateremsha nuru ndogo katika dhati yangu, ukiwa na uthubutu wa kuitizama basi saufa tarani, inshallah utaniona. Upo tayari? Ambia haya. Ilishuka nuru, ilimchanganya Nabii Musa, alisikia mingurumo na vishindo na vibration ya milima aliyokuwa amekanyaga, alizimia pale pale Nabii Musa, wallahi alizimia pale pale. Ila ni mjanja, alikuwa anajua anakufa. Vile alivyodondoka, hakudondoka chali, alidondoka akiwa amesujudu. Muda aliosujudu anajua Allah subhanahu wa ta'ala. Anaamka Nabii Musa, ambia kaa basi unione, ambia ya Rabbi tubtu lani, staki tena kukuona.
Unaona mchezo? Mtume kafika Isra wal Mi'raj, walaqad raahu min ayatihi al-kubra, kaoneshwa zile ishara kubwa kubwa nzito, lakini hajamuona Allah. Hayo mambo mengine Waislamu, hawa watu wenyewe wa peponi wakimuona Mwenyezi Mungu wote wanachanganyikiwa, kulluhum dahishu. Kwanza wote wanasizi, wanazimia kabisa. Watu wa peponi wote wanazimia, maanake ile kumuona ni kutamu sana, mpaka Mwenyezi Mungu anaona sasa hao wanapotea hawa, anasema ya ibadi irfa'u ru'usakum, yamnyanyueni shingo zenu. Wakinyanyua shingo tahamaka kishapotea. Wanaulizana, mtu anauliza jirani yake, kumbe alikuwaje? Sasa alikuwaje? Laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, hana mfano, hata sikumbuki, sijui alikuwaje. Itakuwa kila Ijumaa watu wa peponi wanasubiria kwa hamu kumuona Allah, na kumuona Mwenyezi Mungu kunashindia kila kitu Waislamu. Sasa Mtume wakati anafika Sidratil Muntaha, alipofika pale kwenye Sidratil Muntaha zikatokea rangi tofauti za kijani, za manjano, nyekundu, zikamfunika Mtume Muhammad. Hii ni ishara, unajua mtu mkubwa akifika pahala kuna pambwa pambwa, wakati anakaribishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati anakaribishwa pale ndo wakamuona sasa Jibril. Mtume akawa anaangalia rangi zake alizokuwa nazo na rangi za Jibril, nani kapambika zaidi? Sasa huyu Jibril wakati anakuja kwa Mtume akawa anamletea Qur'an. Qur'an ikaonekana dunia haitoweza kubeba maneno haya. Sasa tufanyeje? Embu yahafifishwe maneno ya Allah mazito, yakaonekana kidogo mepesi mepesi. Mwenyezi Mungu kwa hikma yake akasema, bado yakiteremka yalivyo, dunia inaungua, haiwezi kustahimili. Mwenyezi Mungu akaunda chombo, Mwenyezi Mungu akatengeneza kifaa. Hichi kifaa usiniambie ni control box au ni engine, ni zaidi ya engine. Kifaa hiki hakipo mbinguni, hakipo popote, hata Jibril hanacho moyoni mwake. Kifaa hiki akaona Mwenyezi Mungu kina uwezo wa kuipokea Qur'an, kisha kikaidigest, kikaichuja vizuri, kisha ikapelekewa watu ikiwa bado haina madhara makubwa. Kifaa chenyewe ni nini? Allah, ni moyo wa Mtume Muhammad. Faman Muhammad, unamjua mtume wewe? Fahuwa bashar, wallahi la kalbashar. Tunakosea sana ukisema eti mtume kama mimi na wewe. Kakwambia nani? Hivi unajua ni marufuku ndani ya Qur'ani hata kumuita tu Muhammad, kosa hilo. Muite Nabii Adam, Adam, muite Isa, kwa sababu wameitwa na Mola wao hivyo. Lakini Mtume Muhammad marufuku. Ye majina yake ya ayuha nabii, ya ayuha almudaththir, ya ayuha almuzammil, ya ayuha Muhammad, hakuna hizo habari. Lazima akitaka kuitwa kuna heshima, ya ayuha nabii, ya nisa an-nabii, ya ayuha rasul. Hakuna kuitwa ya Muhammad. Hata babake Adam kaitwa, ni mkubwa sana. Angalia, inashuka Suratul Fatiha, Jibril dhi quwwatin, anapawa na nguvu, basi aibebe Suratul Fatiha amletee Mtume. Unaona mchezo. Nazalat ma'aha 80,000 malak. Suratul Fatiha peke yake imeshuka na malaika 80,000. Wewe unaona tu Suratul Fatiha ina mambo makubwa hii, na uumbaji wote uko humo, na tafsiri yote ya Qur'ani iko humo. Kwani mbingu ziko ngapi? Si saba? Na Suratul Fatiha ina aya 7 tu. Bahari za ulimwengu ziko ngapi? Si ziko 7? Na Suratul Fatiha ina aya 7 tu. Ndio maana kule Maka mkienda kufanya tawafu, wale kwenda hija, kuna 7 ashwat, ile Swafa na Marwa mara 7, kuizunguka Kaaba mara 7, Arramyu kutupa kawe mara 7, na maajabu ya ulimwengu 7. Hii 7 ukiitafuta utakuta mambo yote dunia nzima 7 7 7, hakuna mjadala. Suratul Fatiha imekuja na malaika 80,000. Mtume mwenyewe anasema wakati naletewa ili jopo, malaika wenyewe wanaenda, tunampelekea nani maneno haya? Akiwekewa ili baadaye aingie katika moyo wake. Anasema dhanantu nafsi tuqbad min thiqli alquran. Anasema anatingishwa, anahisi nafsi yake inatokwa roho kwa uzito wa Qur'an. Ikaja suratu An'am na malaika 70,000. Ikaja suratu Yunus na malaika 30,000. Ikaja ayatu Kursi na malaika 30,000. Ikaja aya katika suratu Zukhruf inasema hivi, was'al man arsalna min qablika min rusulina. Hii Qur'ani hii ina aya 6666, ina jumbe tano au ina maneno matano. Angalia muujiza wa Qur'ani: at-tauhid wat-tabshir wal-indhar wal-qasas wad-dua. Khalas, haina maneno mengi. Kwanza tauhidi. Aya hii ina tauhidi nzito. Uzito wa aya hii peke yake imeshushwa na malaika 20,000. Tena nikuongeze, aya hii ni katika aya sita ndani ya Qur'ani ambazo hazikushuka ardhini wala mbinguni kabisa. Zingine Maka, Madina, si ardhini wala mbinguni. Aya hizi zimeshuka wapi? Kwanza ni zipi aya zenyewe? Ya kwanza hiyo wasal, ya pili amana rasul mpaka mwisho, ile ndio ya pili na ya tatu. Ama ya nne, ya tano na sita, tuingie katika suratu Safat, inaanzia pale wama minna illa lahu maqamu ma'lum. Hizi aya hizi Mtume alisafiri na Jibril, wakafika pahala, Jibril akamwambia Mtume, mimi nasafiri lakini mwisho wangu ni hapa, we nenda. Mtume akamwambia atatruku sahibun sahibahu fi hadha almakan, mimi sijai kufika huko, wewe unawezaje kuniacha hapa? Ambia taqaddam ya Muhammad, in taqaddamta irtaqaita wa in taqaddamtu wallahi ihtaraktu. Mimi Jibrili nina nguvu na uzuri na pawa, lakini jeuri yangu inaishi hapa hapa. Pana nuru kali ya Mungu, nikienda mimi, ukienda wewe, irtaqaita, yani ukienda unapita, wewe hujijui, una chombo kimewekwa moyoni, kina pawa kuliko dunia, kina pawa kuliko mionzi ya sehemu ya Sidratil Muntaha. Wewe unapita pawa yako, umeweza kuibeba Qur'ani, unaona mchezo. Kwa hiyo wewe ukitaka uende utaenda, lakini mimi nikipita nakufa hapa hapa. Akamwambia hebu twende. Alivyopiga hatua ilimpiga shoti Sayyidina Jibril chini pale pale. Lakini Mtume Muhammad, hata balagta samaan la yutalu laha ala janahin wala yus'a wala yukhta ala qadami, akapita sehemu ile kirahisi, hata kutingishika Mtume Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, hawa kina Sayyidina Adam hatu wadharau, lakini wote ni cha mtoto mbele ya Mtume Muhammad. Sasa nikwambie siri, huu mwezi wa Shaabani huu ni mwezi wa Mtume, huu ni mwezi wake. Ikiwa ni mwezi wake, kipindi hichi ndani ya Suratu Ahzab Mwenyezi Mungu akasema, inna Allah, kwa uhakika kabisa yeye Mwenyezi Mungu, wa malaikatahu, na malaika wake. Yani ni sawa unasema hakika ya rais na mawaziri wake. Sasa yeye Allah na malaika wake akiwemo Jibril, yusalluna ala nabii. Kipindi hiki kuna ibada maalum wanaifanya, tena hatujui ilianza lini, lakini mpaka sasa inaendelea, wanamsalia Mtume. Hii ni ibada ya ajabu sana, eti Allah naye anaifanya hii ibada. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya anasema sala ya Mungu kwa Mtume ni ile maghfira yake na rehma anazompa. Ama sala ya malaika kwa Mtume ni ile kumtakia rehma. Basi wanamsalia, ikaja amri ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, sallu alaihi, alafu wasallimu taslima. Nye msalieni sala na salamu na mumsalimie. Mwenyezi Mungu hakusema na malaika wake wanamsalimia kwa sababu hawamwachi, Watu wanaosalimiana ni wale wanaachana. Mi na wewe kwa udarueshi wetu tunamwacha Mtume, ndio maana itakiwa tumsalimie, na ukimsalimia roho yake inarudishwa kule, anakujibu. Nini faida ya kumsalia Mtume? Hakuna faida zaidi ya kufungukiwa mtu maisha yake. Nasema mimi, yoyote atakayefanya sala ya Mtume, yoyote anaoijua, wallahi 1575 au 1440 usbuia, ndani ya wiki moja, huyo hana hali ngumu hata itokee vipi, kwa sababu yeye Allah mwenyewe ndo kaamua kufanya hivyo, kaamua kumfadhilisha Mtume. Angalia, pameadhiniwa adhana. Hivi mnajua adhana inakuwa batili kama ndani ya adhana hakutajwa Mtume Muhammad? Unaona jambo dogo hili? Hujui katika mji kama hapaadhiniwi, hii ni ishara ya hatari kubwa. Adhana ni dawa iliyotimia. Waadhini shingo zao zitakuwa ndefu siku ya Kiyama, wana mambo makubwa, lakini adhana itakuwa sahihi, sharti ndani yake atajwe tu Mtume Muhammad. Hutaki usimtaje, hiyo itakuwa adhana yako mwenyewe. Sio hivyo dua. Wallahi, sahaba mmoja kaomba dua, rabbana ati, Mtume anasema laqad ajala hadha, huyu kafanya haraka, dua ziombwi hivi. Hiyo dua hainyanyuliwi mbinguni mpaka ndani yake umswalie Mtume Muhammad. Sala hii tunaoswali ya Ijumaa, hii ni sala ya Mungu, lakini tashahudul akhir, tahiyatu ya mwisho, imamu na maamuma lazima ndani yake wamsalie Mtume Muhammad. Wasipomswalia Ijumaa haijakubalika. Hapa hamjifunzi kitu Waislamu. Lau anna awwalahum wa akhirahum wa insahum wa jinnahum salaqu kulla tariqin wastaftaha alayya kulla babin ma fatahtu lahum hatta yatu khalfaka ya Muhammad. Awe jini awe binadamu awe mtu wa mwanzo, tunaanzia Adamu mpaka kiumbe wa mwisho, atembee kila njia, aombe kila sampuli. Kama atamweka mtume nyuma, wallahi atafeli maisha, atafeli maisha. Sasa wenzetu walioelewa kina Ubay bin Ka'b waliondokwa na umaskini baada ya kumshika sana vizuri Mtume Muhammad. Jambo hili naomba nsiliseme sana, kwa sababu mpaka msikiti huu unapigiwa simu sana, wallahi, jinsi watu walivyofanikiwa kwa kumsalia Mtume Muhammad. Hata leo nina faraja. Jana kuna mwanamke kanipigia simu kutoka Kenya, amesikiza hotuba yangu nikimuelezea Mtume, akaniambia nimsilimishe. Nilifurahi sana. Lakini leo mtu mmoja kutoka Bukoba ananiambia, shekhe, mimi naomba nisilimu ili Mungu anipe na mimi neema kwa kumshika Mtume Muhammad. Naye nikamsilimisha leo, nikamwambia ukifika uswali Ijumaa unipe imamu wa msikiti wako niongee naye. Watu wamemuelewa Mtume na watu wanafunguli. Wewe usishangae kwamba vipi kuna watu zama hizo wallahi wamesilimishwa na Mtume usingizini. Maryam al-Ghanawiya min qabilati al-Ghina, huyu ni mama alimuota Mtume akiwa na Sayyidina Muadhi bin Jabal usingizini, akasilimu. Mama huyu ni yule mama ambaye maisha yake alikuwa anaizungumza Qur'an. Waislamu hatuna njaa, tumsalie Mtume, na mwezi wenyewe wa Shaabani huu tuuandamishe na kufunga sana na sala za Mtume kwenda mbele, tutafanikiwa. Tuna bahati kubwa sana Waislamu, tuna bahati kubwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja Jibril anamuuliza Mtume, unaijua tafsiri ya hii aya warafa'na laka dhikraka, unajua maana yake? Maana yake ni hivi, idha dhukirta dhukirtu ma'i, kwamba ukimtaja Mtume Allah asharidhika umemtaja yeye. Yani ndio maneno hayo, ukimtaja Mtume automatic Allah anasema ushamtaja. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, wale watakaokuja kukupa mkono Muhammad, waambie wamepeana mkono na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Huyu ndio mwakilishi wa Allah. Sasa usipite njia nyingi, nisomeni ruqya na hasadi. Wewe tafuta tasbihi yako babangu, msalie Mtume kwa wingi sana, alafu kuwa mjanja, sema tu ya Rabbi, nchi ya China, Wachina wote idadi yao kila mmoja, jalia ziwe ni sala zangu za Mtume Muhammad. Yaani ukisema hivyo tu Basi kila mchina anayezaliwa wewe unahesabika umemsalia Mtume. Uwe mjanja katika mambo ya kheri. Wallahi ladhim. Sasa usiseme wa China, sema dunia nzima. Si Imamu Shafi bwana ameotewa na mwanafunzi wake kaingia peponi. Akaambia lima dukhilta aljanna, umeingiaje peponi? Kipi kimekuingiza? Kwa nini umeingizwa? Akasema kilichoniingiza peponi mimi ni yale maneno niloandika katika kitabu changu cha Ar-Risala. Mwenyezi Mungu mtakia rehma na salamu Bwana Mtume kwa idadi ya viumbe ambao watamtaja na hata wale ambao hawajamtaja. Kwa hiyo akapigiwa hesabu kamswalia Mtume idadi ya makhluqatillah. Na wewe fanya hivyo, njaa itaondoka. Mwenyezi Mungu atujalie mapenzi ya Mtume Muhammad. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa rafa'na laka dhikrak. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wa nabiyyina maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallah, ittaqullaha min sama'il lagwi wa fudulil khabar وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه. فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وعصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم